Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, na kukaribisha katika tafakari ya Injili ya Dominika ya 12 ya mwaka B wa Kanisa. Tunasomewa katika Injili ya kuwa ni jioni na Bwana wetu Yesu Kristu anawaambia mitume wake kwamba wavuke kwenda ng'ambo, na Bwana wetu Yesu Kristo anapanda pamoja na wanafunzi wake katika chombo, bila shaka ni mashua, bila shaka ni boti, na Bwana wetu Yesu Kristu analala juu ya mto, na akiwa amelala, tunaambiwa ndipo kunatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yanakipiga chombo na maji yanaanza kujaa, na ndipo wafuasi wake wanaanza kulia, wanamwambia si kitu kwako kwamba sisi tunaangamia. Ndugu mtazamaji, injili hii inayo mafundisho makubwa mawili kwetu sisi. Fundisho la kwanza ni kwamba sisi sote tu wasafiri hapa duniani, tuko kwenye chombo, ni kama tuko kwenye mtumbwi, ni kama tuko kwenye mashua. Safari yetu hapa duniani, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, haikosi changamoto, haikosi tabu, haikosi mahangaiko. Kuna mahangaiko ya familia, kuna mahangaiko ya watoto, kuna mahangaiko ya kazi, kuna mahangaiko ya biashara, kuna mahangaiko ya imani. Ni kipindi ambacho sio kwamba tumetelekezwa na Mwenyezi Mungu, wala sio kwamba Mwenyezi Mungu ameruhusu ili tukomeshwe, bali Mwenyezi Mungu anayaruhusu hayo ili kupima imani yetu. Ndiyo maana Yesu anapoamka na kuutuliza upepo anawauliza, hamna bado imani? Haya yote ambayo tunayapata katika maisha yetu kama wafuasi wa Kristo, tukumbuke kabisa kwamba ni sehemu ya kupima imani yetu, ni kipimo cha imani yetu. Mungu anataka kuona ukomavu wa imani yetu. Mungu anataka kuona namna tunavyokabiliana na changamoto za maisha. Wanafunzi hao wanatufundisha jambo la pili kubwa sana, kwamba wanapokumbwa na dhoruba wanamlilia Kristo. Hawajaanza kumlilia Petro, hawajamlilia Tomaso, wanamlilia Kristo. Sisi katika shida zetu hapa duniani tunamlilia nani? Na pale ambapo tunafikiri kwamba tunayemlilia amelala, katika uhalisia hajalala. Mwenyezi Mungu halali kamwe. Tunapofikiri kwamba Mwenyezi Mungu ametuacha, kwa kweli sio kwamba Mwenyezi Mungu ametuacha, sisi ndio ambao tumemwacha Mwenyezi Mungu. Tunapofikiri Mwenyezi Mungu ametutelekeza, hajibu sala zetu, ni sisi ndio tumemtelekeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunashindwa kuelewa kwamba yote atupatayo katika maisha ni sehemu ya kutimiza mpango wake. Na hivyo ndugu zangu, katika changamoto zetu za maisha, daima tumtazame Mwenyezi Mungu, daima tumlilie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko tayari kujibu sala zetu, lakini anajibu wakati unaofaa kwake, kwa namna ambayo yeye mwenyewe anaona inafaa na katika kile ambacho nafikiri kwamba kitatufaa kwa ajili ya wokovu wa roho zetu. Na kutakia Dominika njema.